Tulipata hitilafu kubwa sana kwenye mfumo wa gridi ya taifa kwenye kituo chetu hiki cha Kidatu ambako maji yaliingia yaka overflow na matokeo yake ikasababisha mashine zile zote kujizima ili ziweze kujilinda, sababu mfumo wetu wa mashine zina uwezo wa kujilinda baada ya kutokea tatizo la aina yoyote. Kwa hiyo shirika letu la umeme nchini limechukua hatua kubwa sana toka jana usiku, kwanza kuyaondoa yale maji yote ambayo yamesababishwa na uwepo wa mvua nyingi ukanda huu. Mvua hizi zimesababisha maji kuja kwa wingi kupita kiasi, na kwa hiyo kumetokea hiyo overflow. Kwa hiyo vijana wamefanya kazi kubwa usiku kucha kuyaondoa yale maji, na kwa sababu yale maji yalivyoingia kwa vyovyote vile lazima yangeingia kwenye mitambo. Kwa hiyo maji yakachanganyika na oil iliyoko kwenye mitambo. Kwa hiyo akafanya kazi nyingine ya pili ya kufungua ile mitambo yote, kusafisha na kuweka oil nyingine na kuwasha upya. Tunafurahi kwamba wamefanya kazi kubwa, na hivi tunavyozungumza sehemu kubwa ya nchi yetu umeme umerejea, lakini bado kuna mashine moja ambayo bado anakamilisha matengenezo ili turudi kwenye hali yetu ya kawaida. Nachotaka kusema hapa, kuwatoa wasiwasi wa Tanzania kuwa changamoto tuliyoipata ni changamoto ambayo ni kwa sababu ya mvua kubwa ambazo tunaendelea kuzipata, na sisi tunachukua kila aina ya tahadhari kuhakikisha kwamba hatupati madhara zaidi kila wakati kunapotokea jambo hili. Lakini hilo ni la muhimu sana, na nataka niwashukuru sana TANESCO, mtendaji wa shirika letu la taifa TANESCO, Mhandisi Boniface Nyamuhanga. Yeye mwenyewe baada ya tatizo hilo kutokea amesafiri usiku usiku kuja hapa Kidatu kuja kuhakikisha kwamba timu yote inakuwepo, na tukakubaliana jana usiku kwamba kila ambaye yuko likizo anayehusika na swala la utoaji umeme au huduma kwenye shirika letu la taifa, basi tusitishe mapumziko tuliyokuwa nayo tuje tushughulike na hili jambo. Imetuletea matunda makubwa na matokeo makubwa, ambapo sasa mashine zetu zote tatu ziko kwenye hali ya kawaida, zinaendelea kuzalisha, na moja naamini baada ya nusu saa itakuwa imekamilisha. Ninataka niwatoe wasiwasi wa Tanzania na niwaahidi kuwa shirika letu la taifa linafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ambaye ni mteja wetu anapata umeme bila kuwa na matatizo. Na kwa kweli tuwape pole kwa usumbufu walioupata toka jana usiku na mpaka mida ya mchana na jioni hii ambako bado tunaendelea kurejesha umeme taratibu. Tunaamini kwamba jambo hili halikuwa la kusababishwa na upungufu wa umeme, bali ni changamoto iliyosababishwa na wingi wa maji yaliyoingia kwenye mitambo yetu ya TANESCO.